Tuendelee na kutoka maktaba ya siku ya leo. Yawezekana hichi ninachokusimulia ni kitu ambacho kinanifanya niendelee kuamini kile nilichokisema. Yawezekana kuna watu wanaishi na siri kubwa kweli kweli kwenye maisha yao, nyuma ya pazia. Ukifunua mapazia yao huwezi kuamini mengi yanayoendelea. Basi leo wacha turudi kwenye miaka ya 80. Na hapa tutaangukia kwenye nchi ya Zimbabwe. Tutakutana na rais wa kwanza wa taifa hilo baada ya kutoka kwa wakoloni. Huyu bwana anaitwa Canaan Sodindo Banana. Yawezekana kupitia simulizi ya bwana huyu utayasahau yote yanayowahusisha wakina Baltazar ama yanayowahusisha akina P Diddy. Japo Waswahili wakati fulani wanatukumbusha mengi tu, ila hili hawatoacha kutukumbusha kwenye simulizi ya Banana kwamba nyie mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni basi. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Banana, rais wa kwanza wa taifa la Zimbabwe. Kiukweli bwana huyu ana kila sababu ya kupewa heshima, tena heshima kubwa tu kwa yote aliyoyafanya kipindi hicho. Kabla hata ya kuwa rais, bwana huyu alikuwa ni miongoni mwa watu waliopigana na kupambania uhuru wa taifa la Zimbabwe. Alikuwa akishirikiana na kina Mugabe kwa wakati huo, lakini mwisho wa siku dodo lilimwangukia yeye na kuwa rais wa kwanza wa taifa la Zimbabwe. Hii ilikuwa ni baada ya uhuru wa Zimbabwe mwaka 1980. Huyu bwana akachaguliwa kuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo na waziri wake mkuu alikuwa Robert Mugabe. Kikweli Banana katika nafasi yake alitumia kuhimiza mshikamano wa kitaifa na kupunguza mgawanyiko wa kikabila uliokuwepo nchini Zimbabwe. Huyu bwana alikuwa mstari wa mbele katika kuhubiri umuhimu wa umoja, upendo na msamaha. Yote haya aliyafanya kwa sababu alikuwa na kofia nyingine ya dini kama kiongozi wa dini ama tumuite tu mchungaji. Kiukweli bwana Banana alikuwa na ndoto kubwa ya kuijenga Zimbabwe yenye mshikamano, lakini nafasi yake katika historia ya taifa hilo ilikumbwa na changamoto nyingi nyingi kweli kweli. Ilipofika tu mwaka 1997, Banana anajikwaa, anaanguka, anakumbwa na tuhuma ambazo zilimtafuna kweli kweli hadi anatiwa hatiani na kuburuzwa mahakamani. Banana anapewa shutuma za unyanyasaji wa kijinsia. Licha ya kuwa na heshima kubwa na mchango mkubwa kwenye harakati za ukombozi nchini Zimbabwe. Na kiukweli rais huyu Mr. Banana alikuwa na maono makubwa ya kuleta amani, mshikamano, na alikuwa mfano kwa viongozi wengi barani Afrika juu ya umuhimu wa kuweka maslahi ya wananchi mbele. Lakini sisi tunasema kosa moja huwa linafuta mengi ambayo uliyafanya. Na hapo ninakukumbusha tena kwa kauli yangu niliyoisema, hebu mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Na hichi ndicho ambacho Wazimbabwe walifanya, walimnyonga na haki yake pia wakampa. Hapa tunasema unang'ata huku unapuliza. Wacha nikusimulie sasa, nikueleze yote yaliyomsibu bwana huyu mpaka kuingia kwenye shutuma nzito kama hii iliyomvua nguo na kuzalilisha heshima yake, utu wake na thamani aliyokuwa nayo kwenye taifa la Zimbabwe. Fununu za uchafu wa rais huyu wa kwanza wa Zimbabwe zilianza kusikika kati ya mwaka 1990. Hizo taratibu zikawa zinaendelea kuathiri na kufuta au kupunguza sifa aliyokuwa nayo. Lakini ilipofika mwaka 1997, Mr. Banana anashtakiwa kwa makosa ya unyanyasaji wa kijinsia, ambayo mambo hayo yalihusishwa kwa kutumia vibaya mamlaka yake kwa kuwanyanyasa kijinsia baadhi ya wafanyakazi wa serikali na maafisa wa kijeshi waliokuwa chini yake, maskini ya Mungu. Na kesi hiyo wala haikwenda kwa kificho eti kulinda heshima ya mtu. Hiyo bwana ilienda hadharani, vyombo vya habari vikawa vinaripoti kila kinachoendelea mwanzo mwisho. Haijalishi ulikuwa ni rais, haijalishi una nafasi gani kwenye nchi. Wa Zimbabwe walimnyosha Banana. Hapa unaweza ukabaki na maswali ukajiuliza, hii iliwezekanaje kwa aliyekuwa rais wa kwanza nchini Zimbabwe kufanya yote haya, Mr. Banana? Na hata kama kweli alikuwa anafanya, sasa iligundulikaje? Mimi nilikwambia kuna wakati zile hesabu za kufikisha siku 40 za kukamatwa kwa mwizi Huwa zinafika pasipo hesabu uliyokuwa ukiipiga wewe. Hapa ni sawa tu na mfanyabiashara. Ile hesabu anayoipiga kwenye kalkuleta kiukweli ni hesabu ambayo huwa inaonyesha kulipa kweli kweli, ikitoa faida kubwa na hasara kidogo tu. Lakini uhalisia wenyewe wa hesabu ya cash ni vitu viwili tofauti. Ndivyo ilivyo hesabu unazopiga kuhesabia siku 40 ni tofauti kabisa na siku 40 zenyewe zinavyojihesabu. Basi bwana, tuendelee na sakata hili. Lakini kitu ambacho inatakiwa ukifahamu, yote haya yanayoendelea kumkumba bwana huyu alikuwa tayari ameshatoka madarakani, na ambaye alikuwa rais kwa wakati huo ndiye aliyekuwa waziri wake mkuu Mr. Robert Mugabe. Kwa hiyo serikali ya Mr. Mugabe ndiyo serikali ambayo haikuwa tayari kuendelea kuvumilia yote yanayomhusisha rais mstaafu wa taifa la Zimbabwe, na si mstaafu tu, bali ndiyo rais wa kwanza wa taifa la Zimbabwe. Hapa kuna mtu mmoja anaitwa Jefta Dube. Huyu ndiye aliyekuwa mlinzi wa Rais Banana kipindi yuko madarakani. Huyu ndio wa kwanza kabisa ambaye anaingia kwenye manyanyaso na mateso na bosi wake ambaye ndiye rais wa Zimbabwe kwa kumnyanyasa kijinsia. Simulizi kutoka maktaba zinatusimulia kitu, zinasema kwamba huyu bwana jambo hili lilikuwa likimtesa na alikaa nalo moyoni kwa muda mrefu. Lakini siku moja akaamua kwenda kumshirikisha mkuu wa jeshi la polisi, yani IGP. Hapo jibu alilojibiwa wala halikuwa na msaada au matumaini yoyote ile, kwa sababu IGP alimwambia kwamba mtendaji ni rais mwenyewe, unafikiri tutafanya nini? Mjomba, tafuta njia nyingine yoyote ya kuweza kujinasua kwenye kesi hiyo. Basi bwana, hili ni jambo ambalo liliendelea kumuumiza Mr. Dube na kumtesa sana maishani mwake. Alikuwa akinyanyaswa sana kijinsia na rais maskini ya Mungu. Hii ikapelekea hadi watu wake wa karibu wa bwana Dube kufahamu anayoyapitia bwana huyu, kwa sababu alikuwa hana namna ya kufanya. Alihofia mambo kadhaa ambayo ndiyo vilikuwa vitisho vya Rais Banana. Kama akisema popote atauawa, na kuuawa kwake hakutokuwa kwa kawaida, atauawa kikatili na kwa kinyama kweli kweli. Hicho ndicho ambacho kiliendelea kumpa hofu bwana Dube, na hiyo ikawa inapelekea kwa wakati mwingine wafanyakazi wenzie ama maafisa wenzie kumtania mara kadhaa juu ya yote anayoyapitia. Watu wakawa wanamtania kwa siri, wanamuita ni mke wa rais. Hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinamuuma sana, ni utani ambao hakuwa nao tayari kuupokea. Ila siku moja alitaniwa zaidi na akataniwa kweli kweli kwamba yeye ndiye mke wa rais. Hichi kilimuuma sana, hasira zikampanda. Hapo ndipo alipotoa makucha yake. Moja kati ya watu waliokuwa wakimtania jamaa yangu akamvamia na akamchezeshea kipigo dozi ama kipigo cha umbwa mwizi hadi kumuua. Hiyo ni kesi ambayo inamkumba Dube ambaye aliyekuwa ni mlinzi wa rais wa kwanza nchini Zimbabwe. Moja kwa moja anaburuzwa mahakamani. Hakuwa na njia nyingine ya kuweza kujitetea kwenye kesi yake ya mauaji. Kwa nini ameua na sababu kubwa ya kuua ni nini? Hichi ni kitu ambacho kilimpa mashaka na hofu kubwa, kama je, hivi akiongea mahakamani kwamba aliua kwa sababu alitaniwa yeye ni mke wa rais, nini kingetokea ama itakuwaje? Lakini kama asipotumia utetezi huo kwa kujitetea, basi hukumu yake itakuwaje? Tafsiri yake hapa, hakuna kitachokuwa tofauti ama hakuna kitachoweza kunusuru maisha yake. Hukumu ya kuua, atanyongwa, na kama akijitetea kusema hili, basi kuna namna ambayo angeweza kuuawa kama vile ambavyo rais alimtisha. Huwezi amini, Dube anakaza, anafunga mkanda, anafunguka mbele ya mahakama kueleza nini kilipelekea mpaka anamuua mwenzie. Anasema aliitwa yeye ni mke wa rais, na si mke wa rais tu kwa utani, bali yote hayo hawakumtania kama utani, walimweleza ukweli. Mahakama inashtuka, hali ya hewa inachafuka. Dube anamwaga manyanga, anaanza kueleza A to Z yote aliyofanyiwa kipindi chote rais yupo madarakani, alivyonyanyaswa kijinsia na Rais Banana.
Punde si punde, watu tofauti tofauti waliokuwa wakifanya kazi Ikulu na kwenye sekta mbalimbali wanajitokeza kuanza kueleza na wao ni miongoni mwa watu ambao walinyanyaswa kijinsia na Rais Banana. Hakuna aliyeamini. Kila mtu alibaki bumbuazi, kila mtu alijiuliza hivi iliwezekanaje? Hapo walikuwepo maafisa wa jeshi, walikuwepo wafanyakazi, viongozi wa sekta mbalimbali. Rais huyu aliwafanya vile anavyotaka yeye, alitumia vibaya sana madaraka nyuma ya pazia. Ikiwa wananchi walimwamini na kumpa heshima kubwa kwamba yeye ndiye baba wa taifa la Zimbabwe, lakini kumbe nyuma ya ubaba wake alifanya mambo mabaya, maovu na machafu kama haya ambayo leo ninakusimulia. Wahanga wala hawakusita, wakaibuka na kuendelea kuleta shahidi zao namna walivyofanyiwa na namna walivyonyanyaswa na rais huyu kipindi yuko madarakani. Na hili rais kwa wakati huo Mr. Robert Mugabe alilisimamia kucha kweli kweli. Hakutaka kujihusisha na uchafu huu aliofanya rais mstaafu. Akasema hapa ni lazima haki ipatikane. Wote wanaoona walifanyiwa jambo hili na rais ama jambo lolote na rais mstaafu, basi wajitokeze. Walijitokeza watu wengi, wengi wakaeleza yalivyokuwa. Kila mtu alitoa ushahidi wake mahakamani. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda, Mr. Banana, rais mstaafu wa taifa la Zimbabwe, anazidi kuvuriwa nguo, anazidi kuchafuka, heshima yake yote inafutwa kwa aliyoyafanya. Na hapa mwisho wa siku Banana anakutwa na hatia. Anashtakiwa kwa makosa kadhaa ya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanaume waliokuwa wakifanya kazi chini yake kwa wakati alipokuwa rais wa Zimbabwe. Kesi hiyo ilifikia kilele mwaka 1998 ambapo Banana, rais mstaafu wa Zimbabwe, anakutwa na hatia ya makosa 11 ikiwemo la unyanyasaji wa kijinsia na matumizi mabaya ya madaraka. Mahakama inaamua kumpa kifungo cha miaka 10 gerezani. Mr. Banana anaswekwa gerezani kwa makosa aliyoyafanya kipindi chote wakati alivyokuwa rais. Kifungo cha miaka 10 gerezani kinagawanywa katika mgawanyo huu. Miaka 2 anaambiwa akae gerezani, lakini miaka mingine 8 anakuwa nje ya gereza. Yani tunasema kifungo cha nje, na yote haya yanakuwa ni kwa masharti maalum. Na Banana alianza kutumikia kifungo chake mwaka 1999, lakini aliachiwa kwa msamaha baada ya kutumikia takriban miezi 6 tu gerezani. Hiyo yote si kwamba aliachiwa huru kutokuendelea kukaa gerezani kwa sababu alikuwa ni rais ama kwa sababu walikuwa wanalinda heshima yake, lakini bwana huyu aliachiwa kutoka gerezani kwa sababu afya yake maskini ya Mungu ilianza kuzorota sana tena sana. Hukumu hiyo ya kifungo chake cha nje cha muda mfupi vilileta mjadala mkubwa mkubwa ndani ya Zimbabwe na nje ya Zimbabwe. Tunajua tena watu wanaga dogo. Watu wangapi wanafungwa gerezani na afya zao zinazorota, lakini huwaga hawaachiwi, hawatolewi gerezani hadi zinatoka maiti zao. Kwa nini ilikuwa kwa Banana ikiwa amefanya vitu vikubwa vya ovyo na vibaya kwenye taifa na jamii ya Zimbabwe? Hii ni mijadala tu ambayo watu walikuwa wakijiuliza na wakiongea, lakini kwa bahati mbaya wala majibu hayakupatikana. Na wakati fulani ukiangalia unagundua kwamba kipindi hicho ilikuwa nadra sana kwa kiongozi wa ngazi kama yake ya uraisi kuwa na mashtaka kama hayo, na jambo hili lilififisha nchi ya Zimbabwe na kutia doa kubwa kweli kweli kuhusiana na taifa la Zimbabwe. Sasa Mr. Banana anaachiwa huru mwaka 1999. Maisha yake kiukweli yalibadilika sana. Aliishi maisha ya utulivu na kujitenga. Yote hii kutokana na kashfa, na hiyo hukumu ilimuathiri vibaya sana kwenye heshima yake na urithi wake. Wakati huo kiukweli Bwana Banana aliachana na masuala ya siasa na ya umma kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Aliendelea kukaa Zimbabwe, lakini ila alikuwa akiishi faragha sana, hakutaka wala kuonekana, yani alikaa mbali na umaarufu aliyekuwa nao kama kiongozi wa zamani. Katika swala zima la afya ya Banana ilikuwa inazidi kuzorota kila siku na aliugua kwa muda mrefu sana. Hiyo ilifanya endelee kupatiwa matibabu kutokana na matatizo yake ya kiafya. Hatimaye hii mwisho wa siku ilimpelekea kuugua sana tena sana, na ilipofika tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2003 Banana alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 67. Yote hii kutokana na saratani. Kifo chake kiliamsha hisia tofauti nchini Zimbabwe, lakini kuna baadhi ya watu ama kundi la watu lilimkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika ukombozi wa nchi ya Zimbabwe kama ndiye rais wa kwanza wa Zimbabwe. Hapa tunarudia kusema na ile kauli kwamba hakuna asiyefaa. Lakini pia wapo wengine walimkumbuka zaidi kutokana na kashfa yake iliyompeleka gerezani, na hii ilifanya kuwa na doa kubwa kwenye jina lake. Lakini pia serikali ya Zimbabwe wala haikujitenga na msiba, ilishiriki vizuri na ikatoa lambilambi zake. Lakini jambo lingine la mwisho, wala haikuonyesha kutambua rasmi kama ndiye shujaa wa kitaifa. Yote hii kutokana na uchafu aliokuwa ameufanya wakati yuko madarakani. Hakika ni mengi aliyafanya Banana. Yawezekana mambo haya aliyoyafanya Banana kipindi kile, laiti kama angefanya kwa sasa, mimi ninakwambia dunia isingekalika, dunia kisingeeleweka na kingenuka. Yawezekana hata vita ingetokea. Zamani mambo yale yalifanyika kutokana na ufinyu na udogo wa teknolojia, ndio maana ilichelewa sana kusikika. Lakini siku hizi kidogo tu Baltasar dunia inamfahamu, kidogo tu P Diddy anavuliwa nguo. Kwa hiyo ni lazima kuwa makini makini kweli kweli kwenye mambo unayoyafanya na kwenye maisha unayoyaishi. Hii ilikuwa inaitwa Kutoka Maktaba ya siku ya leo. Tumemtazamia rais ambaye naye alijihusisha na kashfa ambazo zinazidi kuwatafuna siku hizi watu mbalimbali, akiwemo Engonga Baltasar pamoja na P Diddy na wengine mbalimbali ambao hatujataka siku ya leo kuwataja. Asante, tukutane kwa wakati mwingine.